Bana, kwa hichi ambacho HARMONIZE ameweza kufanyiwa UTURUKI, pengine kinaonyesha kwamba mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na pengine anaonyesha the way ambavyo HARMONIZE anazidi kukomaa kimuziki, na pengine kesho na kesho kutwa tumtegemee HARMONIZE kumuona na kuwa msanii mkubwa.
Ya, kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea UTURUKI kinatupa picha na tafsiri kwamba kwa sasa wasanii ambao wanatoka pande za Bongo Tanzania kiukweli wanazidi kufanya vizuri kimuziki.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ukilinganisha na jirani zetu ambayo ni nchi kama zilizoko ndani ya East Africa, wasanii ya Kenya, Uganda, Congo, si Burundi, huko kote.
Kama Kenya, Uganda. Yeah.
Watu ambao ni wanaperform vizuri kwa wasanii kwa sasa ni wasanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Ndio.
Kama ambavyo tumeweza kushuhudia HARMONIZE akiwa kule nchini UTURUKI.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho tuliweza kukiona ni yale mapokezi.
Yeah.
Kimsingi yalikuwa mapokezi makubwa na inaonyesha kabisa kwamba HARMONIZE kwa sasa ni mtu ambaye anatambulika na ameenda mbali.
Yeah.
Ameshaweza kuvuka mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa tumeanza kuona anaingia na mabara kama Asia.
Yeah.
Sasa kikubwa ambacho tunataka kusogeza nacho ni ile habari ambayo imezua gumzo nchini UTURUKI, HARMONIZE kuweza kuagwa na umati wa watu wengi, kitu ambacho kiliweza kupelekea uongozi au serikali ya nchi ile iweze kuandaa ulinzi mkali, kitu ambacho kiukweli kwa Bongo Tanzania imekuwa ni gumzo hususan kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Umati wa watu, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Imekuwa ni gumzo sana.
Sasa msikilizaji wetu usiendelee, kaa karibu na sisi, tuendelee kusogezea kila kitu ambacho kiliweza kutokea kule nchini UTURUKI.
Bana, hii imeonyesha the way ambavyo ni msanii mkubwa na imeweza kunikumbusha enzi zile za kina Michael Jackson, MJ mwenyewe.
Ndio.
Ni watu ambao walikuwa wakifanya matamasha makubwa, lakini pale ambapo amekuwa anaonekana sehemu enzi za uhai wake, watu walikuwa wakizimia, watu walikuwa wakipoteza mpaka maisha. Kwa hiyo pengine tuendelee kuona, tutaona kitu ambacho kita happen, lakini inaonyesha the way ambavyo nyota ya HARMONIZE pia ni moja kati ya wasanii ambao wana nyota kali sana, wasanii ambao wanapendwa, wasanii ambao tunaweza tukasema wameweza kupambania muziki wao.
Ndio.
Tunajua the way ambavyo HARMONIZE ametoka kwenye mazingira magumu. Kwanza mazingira magumu ya kwanza kabla hajatoka, alipitia mazingira magumu sana mpaka anakuja kukutana na mtu mzima DIAMOND Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga, anamshika mkono mpaka ana release ngoma ya Angela, I mean, Aiyola. Haikuwa kazi rahisi, lakini pia HARMONIZE amepigana tena vita ya pili kuondoka WCB na ukaendelea kushine si kitu kidogo mzee.
Yeah, ndio.
Na hiyo inafahamika kabisa kwa sababu media zote zinakuwa zinaamini kwamba mtu ambaye yuko nje ya WCB mafanikio yanakuwa ni kidogo, wala kwa hiyo na support inakuwa ni ndogo, lakini pia hata mashabiki imani yao kwako inakuwa ni ndogo kwa sababu wanajua WCB ni record label kubwa.
Yeah, ndio.
Ukishaondoka pale unapotea kama ambavyo walipotea wengine, labda kina Rich Mavoko, kina nani na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo amepigana vita ya pili na yenyewe ameshinda. Pengine tutegemee kumuona HARMONIZE anazidi kuwa msanii mkubwa, na pengine labda anaweza akawa ni msanii wa kwanza kuchukua Grammy kama yeye mwenyewe ambavyo aliweza kusema, kuileta hapa ndani mpaka ya Bongo Tanzania.
Yeah, tunaweza kutegemea hilo kwa sababu tunaona juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya.
Ndio. Ndio.
Hizo juhudi kwa kweli zinatoa matumaini na kuleta ile hamasa kwamba huenda labda siku moja HARMONIZE ataweza kufanya kitu kikubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Ndio.
Kitu ambacho watu wengi kama ambavyo tumeweza kutusogeza nacho walikuwa hawaamini kama kinaweza kutokea, hususan kwenye lile swala la mtu kuamua kutoka WCB na kwenda kujitegemea imekuwa ni ngumu kwa watu wengi, kwa sababu wanaamini kabisa ukitoka kule lazima uende kufulia na hautosikika popote.
Yeah. Imekuwa ni ngumu kwa. Ndio, ndio.
Kitu ambacho watu wanaamini kwamba ile record label DIAMOND Platnumz ndo anaibeba na DIAMOND ndo ni mtu ambaye alikuwa akiwapa michongo na direction za wao kufanya kazi pamoja na connections.
Ndio, ndio.
Sasa ukitoka kule ni kama kila kitu unakipoteza.
Yeah.
Wengi walikuwa wanatolea mifano ya watu kama kina Rich Mavoko ambao tuliona baada ya kutoka pale, kiukweli hatukuendelea kuwasikia, japokuwa bado wanafanya hit song, lakini ndio hivyo haziendi mbali zaidi kama ambavyo zilikuwa zikienda kipindi walipokuwa chini ya record label ya DIAMOND Platnumz.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa HARMONIZE imekuwa ni tofauti kidogo, juhudi zimekuwa ni kubwa, kazi zimekuwa ni nyingi na nzuri. Lakini pia hata uandishi tumeona kwamba HARMONIZE amekuwa ni mwandishi mzuri, kitu ambacho kinamfanya aendelee kukaa kwenye game kwa muda mrefu na kupendwa.
Mwandishi mzuri sana. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumsababishia HARMONIZE akatimiza ile ndoto yake kama ambavyo alishawahi kusema kwamba atakuwa Mtanzania wa kwanza kuweza kuleta tuzo ya Grammy hapa nyumbani.
Ndio, ndio.
Kwa sisi tunamuombea aendelee kupiga kazi, apige juhudi, lakini pia Aendelee kufanya mziki mzuri kama ambavyo anafanya kwa sasa.
Amekuwa akifanya. Na lakini pia tunategemea na management yake mpya pengine itaweza kuleta chachu fulani hivi katika muziki wa HARMONIZE.
Yeah.
Tunafahamu siku zote inabidi mtu uwe dynamic, sio nakaa kwenye mazingira yale yale.
Ndio.
Kama ni uongozi au utawala inabidi ubadilishe kwa namna fulani, namna ya uimbaji, namna ya uchezaji na fulani kaa hizo. HARMONIZE anaamua kubadilisha safu ya management na kuweza kumwongeza mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja ambaye pia ni mpenzi wake.
Ndio.
Pengine tutegemee Kajala anazidi atakuja kuleta kitu fulani ndani ya muziki wa HARMONIZE. Tuendelee kusubiri tuone ni kitu ambacho kita happen.
Ndio.
Lakini HARMONIZE mwenyewe anasema anategemea mambo yatakuwa ni makubwa kutokana kwamba wanawake wamekuwa ni watu waaminifu. Mfano ukimwangalia Burna Boy, mama yake mzazi ndiye meneja wake na amekuwa anampush sana mwanae mpaka amefika kule ambako tunapaona this time around. Pengine tutegemee Kajala pia ni mmoja kati ya watu ambao wataongeza kitu kwenye career ya muziki wa HARMONIZE kwa muda huu.
Yeah, nafikiri ni moja kati ya wadada ambao kwanza wako smart, lakini pia wanafanya kazi kwa juhudi kama ambavyo HARMONIZE mwenyewe anafanya.
Ndio. Yeah.
Lakini pia ila HARMONIZE mwenyewe alishawahi kulithibitisha kwamba Kajala ni mtu ambaye kimsingi kwanza anaweza kazi, lakini pia kwenye masuala mazima ya bajeti amekuwa akiongoza kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hizo credits tu ambazo HARMONIZE aliweza kutusogeza nazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba mwanadada Kajala ataweza kufit na kufanya vizuri zaidi kwenye ile section yake ya management ambayo aliweza kupewa.
Yeah. Ndio.
Lakini pia tutegemee kumuona akimpush zaidi msanii wake na kuweza kufanya vizuri.
Yeah.
Swala jingine ambalo linachangia mwanadada Kajala aweze kufanya vizuri ni kwa sababu wako kwenye mahusiano. Tunafahamu kwamba mtu ukiona kwenye mahusiano hautotaka unafanya kitu kwa ajili ya familia na pia hautotaka aharibikiwe zaidi, utakuwa ukimwombea na kufanya kazi kwa juhudi ili muweze kufika pale ambapo nyinyi mnataka.
Anakuwa anafanya kitu kwa ajili ya familia. Ndio. Yeah. Kule ambako mnastahili kufika, yeah.
Kwa hiyo selections ya Kajala HARMONIZE ameifanya vizuri na nafikiri itaongeza kitu hasa kwenye management team yake kama ambavyo tumeweza kuona kwa sasa.
Ndio. Yeah.
Juzi kabla hajaondoka kwenda UTURUKI tuliweza kuona aliposti na kuappreciate kile ambacho mwanadada Kajala aliweza kukifanya, na kitu chenyewe ilikuwa ni kwamba kwa mujibu wa HARMONIZE sasa alisema kwamba kuna visa ambayo kidogo alikuwa amechelewa ya kuapply, lakini kutokana na ushawishi, lakini pia connections ambazo anazo mwanadada Kajala, na tunafahamu kabisa tayari ameshaingia ndani ya management team na kwamba kazi yake ilianzia pale.
Ndio. Alikuwa amechelewa ku apply. Ndio. Yeah.
Aliweza kufanya kile anachokijua yeye na kuweza kufanikisha swala zima la visa na ikaweza kupatikana on time. Kwa hiyo HARMONIZE aliweza kumshukuru na kuweza kusema kwamba alichokifanya kwa kweli ni kitu kikubwa na imeendelea kumpa imani kwamba anaye meneja ambaye anaijua kazi yake na anaweza. Kwa hiyo tayari mimi naona tayari ameshaanza kuongeza kitu mwanadada Kajala kwenye timu nzima.
Ndio. Kwenye muziki wa HARMONIZE, kwa sababu kitendo cha kumwaishia visa au kuipata on time pengine tunaweza tukasema kimeweza kumsave HARMONIZE, kwa sababu HARMONIZE angechelewa kwenye show, show ingekuwa postponed, mashabiki wangelalamika na HARMONIZE angeweza kupoteza fedha, lakini si tu kupoteza fedha, lakini pia angeingia kwenye ile list ya wasanii ambao ni wazinguaji kwenye show.
Yeah. Yeah. Ndio.
Last time tuliona kitu ambacho kilitokea 254 Kenya kikimhusisha yeye pamoja na Eric Omondi, na yeye pia angeendelea na nani na angeendelea, yani ingetokea hivyo pia UTURUKI ingeweza kuonyesha kwamba huyu msanii ni tabia yake na vitu fulani kaa hizo, na siku nyingine inafanya watu wapoteze trust kwake na vitu fulani kaa hizo.
Yeah, ndio. Ndio.
Bana, tutegemea maoni yako kwa comment section, usisahau kulike, share na kusubscribe. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Inaitwa Bella hapo.